Asante sana Mheshimiwa Kawanjiku. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nichukue nafasi hii, naibu wa rais pamoja na Bishop Muthamia na dadangu pale pamoja na watu wote wa Gachie, niseme ya kwamba nimefurahi sana kuwa katika ushirika huu wa kurudisha shukurani kwa Maulana kwa ajili ya ushindi wa ndugu yetu Kawanjiku. Na Bishop, huyu Kawanjiku ndio mtoto wetu wa kwanza katika UDA. Lakini ametuimbia wimbo akasema haitabaki kuwa hapa tu, tunaenda viwango vingine. Kwa hivyo tunaenda viwango vingine taifa zima. Come 2022, kila 290 constituency ambazo tuko nazo, tunasema ya kwamba tunaenda kupata mjumbe wa UDA. Tunaenda viwango vingine kwa sababu tunaenda kupata rais atakayeunda serikali ya 2022 ya UDA. Kwa hivyo tumeanzia hapa Kiambaa, lakini tunaenda viwango vingine. Nataka niseme ya kwamba wenzangu hapa wameongea sana kumpongeza Junet. Junet ametuambia vile huyu mzee wa kitendawili alivyo. Na sisi watu wa Coast, hasa mimi Aisha Jumwa, munajua vile tulivyosimama na yeye kule. Nyinyi tayari mlikuwa mmeshamjua na mkamkataa. Sisi kule mkatutupia, sisi tukabebana na yule mtu. Na nataka niwaambie, Junet hakukosea. Kwa uchache ule ambao yule mzee wa kitendawili sisi tulisimama na yeye na tukampigia to the man Coast. Kile kitu alichofanya alituonesha vile alivyo. Badala ya kuwachukua wale watu ambao wako kule Kilifi na Coast awaweke ama awapatie nomination, alitufungashia watu kutoka kule tunakoambiwa serikali itakuwa ya huko, na wakaletwa katika bunge ama county assembly ya Kilifi. Na si watu wa Nyanza wenye alileta tu, ni watu relatives wake na ni watu family members kuja kufanya legislation ya watu wa Kilifi kutoka kule tulikoambiwa na Junet. Sasa that's Raila Odinga ama mzee wa kitendawili for you. Sasa kama tutakuwa sisi hatutasikia chenye Junet ametuambia, sisi watu wa Kilifi na hasa sisi watu wa Kilifi County, tunataka kuambia, mimi Aisha na wale wengine, sisi tuna ushuhuda. Watu wa mlima, watu wa Kenya, tunawaambia tunataka kiongozi na tunamwombea naibu wa rais kwa sababu yeye ni Mkenya halisi, mzalendo halisi ambaye ako tayari kuleta taifa zima pamoja. Na hata hiyo Nyanza inayozungumzwa itakuwa ndani ya serikali ya UDA. Na mimi nataka nimalizie nikisema hivi, Raila Odinga asiwadanganye kwamba anapanda mlima. Hiyo ni biashara ngumu sana. Kama kupanda kwa jukwaa mpaka akuwe supported, mlima ataupanda aje? Ataweza kupanda mlima? Hebu angalia of late akiwa anaenda kwa jukwaa, lazima ashikwe huku na huku. Atapanda mlima kweli? Wa mlima bana, tuko hapa ni UDA kwenda mbele. Asanteni sana.
Asante Gavana wa Kilifi. Pia tuko na Gavana Mheshimiwa Peris Tobiko. Karibu sana huku kwetu ni Kajiado. Tumpigie makofi mazuri.
Thank you very much. Thank you very much. Asante sana. Asante sana. Naomba tusalimiane kwa jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Naomba pia tupigie Mungu makofi. Thank you very much. Sababu Mungu ni mwema na kila siku yeye ni mwema, si ndivyo? Asante sana Bishop. Tumebarikiwa. Tumebarikiwa sana kuwa hapa siku ya leo Kawanjiku, tumebarikiwa. Your Excellency the Deputy President, my colleagues, dadangu mama wa Kiambu, all the MPs na senators wale wako hapa pamoja nasi na wananchi watukufu wa Kenya wenye wamekuja kusherekea kazi njema ya Mungu Kutupatia Kawanjiku. Nimeshangaa sana kuitwa sababu mimi hupenda kukaa pale kwa background. But Your Excellency, nimeona kama ni, unajua ile pastor ana preach mpaka anasema kuna mama pale ndani, kuja tukuombee sababu no, I thought nimeitwa kufanya confessions hapa. Unajua when we had the by-election going on in Kiambaa, Your Excellency, mimi unaona hata bado yellow yellow sina. Mimi sikuwa mtu wa UDA, ndio nimetafuta tafuta kidogo sasa. So wakati huo sisi timu yetu, sisi watu wa Jubilee, ai, tulikuwa tumelemewa. Na kila siku nilikuwa naamkia ndugu zangu na dada zangu wale wabunge wachache wale wamebaki. It has actually become very cold in that house. Wale wachache wamebaki. Nilikuwa naamkia dadangu Ruth wa Kigumo. Kila siku namwambia Ruth, Mheshimiwa Ruth, tafadhali niambie ukweli. Kiambaa tutachukua? Unajua sisi tulikuwa ni watu wa anaitwa nani? Kariri Njamba. Sisi tulikuwa watu wa Kariri Njamba. So Kawanjiku, unajua mimi nilikuwa mtu wa side ile ingine. But every day nilikuwa naamuka nauliza, how are we doing? Sitaki kusema sababu kuna wale walikuwa wanaogopa, naambia wewe mheshimiwa, hata nikikwambia ukweli siende kusema. Lakini tulilemewa. I thank God sababu Kiambaa became the indicator for us in the entire country on the direction that the common mwananchi has decided to go. Your Excellency, mimi niliambia ndugu zangu pale bungeni, mkichukua Kiambaa, mkichukua Kiambaa, mimi nitakuja kama nimeinua mikono. Mimi nitakuja kama nimeinua mikono. Na nashukuru Mungu nimekuja kuinua mikono kwa kanisa. Because I am sure our sins are forgiven. Na pale kwangu, Your Excellency, naambia watu hakuna mabadiliko sisi. Sisi wengine tulitoka TNA ndio tukakuwa Jubilee, na from Jubilee ndio tumekuwa UDA. It's the same people, it's the same party, ni sisi wale wale. Na sasa we are taking in the second in command to State House in 2022. Sisi ni watu wa Mheshimiwa William Ruto na that is where the country is heading. Wale majamaa wataona ikifika August, Your Excellency. So Your Excellency, tunaendelea pamoja Kawanjiku. Sasa tutakuja kukufanyia campaign, but for now tunashikilia ground na pale Masaini, pale Kajiado, sisi wengine, unajua kule pia huyo mtu wa kina Aisha alikuwa na watu. Kajiado was 50-50, but Your Excellency, I tell you, Kajiado has changed. Masailand has changed. Sisi tumetoka kwa kitendawili na tunaelekea State House pamoja na wewe. Asante sana, mbarikiwe.
Asante, tumpigie makofi mazuri.